Iran. Bonga moja la mechi la kirafiki, wachezaji nyota wako pale, akina bwana huyu nahodha wa timu ya Azam Kenneth Miguna ambao yeye ndio captain, na wamesema kwamba wana matumaini makubwa kwamba leo Harambee Stars itapata ushindi. Lakini wewe nataka pia utoe ubashiri wako. Je, Harambee Stars itavuna ushindi dhidi ya Iran? Harambee Stars wana uwezo wa kuvuna ushindi dhidi ya timu ile ya Iran. Tupatie ubashiri wako kuhusiana na mechi hii ya leo, huku Harambee Stars ikitegemea kuanzisha kikosi kikali kikiongozwa na Engineer Michael Olunga na wengine wengi wako hapo. Je, Harambee Stars ina uwezo wa kushinda mechi ya leo dhidi ya Iran? Tupatie ubashiri wako. Haya, nifuate pale kupitia kwa @BahajAhmed. Hiyo ni Instagram, Facebook na Twitter @BahajAhmed. Andika tu pale, alafu unaweza ukachangia katika mjadala wa siku ya leo. Hebu tuanze na hii taarifa basi ya Harambee Stars. Timu hii ipo imekita kambi kule zaidi ya siku tatu katika jiji lile la Tehran. Watacheza mechi yao ya kwanza baada ya kupigwa marufuku na shirikisho la kimataifa duniani FIFA kwa kupatikana na hatia. Hivi sasa ni mechi yao ya kwanza Harambee Stars kwa zaidi ya mwaka mmoja, na leo wanakipiga dhidi ya Iran katika uwanja wa Azadi kule Tehran, na mkufunzi Engin Firat pamoja na bwana Kenneth Muguna wametoa kauli yao kuhusiana na uwezekano wa kushinda mechi ya leo.
So far the boys trained well, no problem with this. I think they will be ready. I know we face, everybody knows, a very strong team. They will play with all star players, they will be with full squad there. So like I said also before, for us is to see what we can do under this pressure against a top team, what we have to learn, and also as team, as staff here, what we can learn also to organize everything better, to get in a higher level in every point. So therefore, I think the whole trip is an experience for everybody to get better.
It's going to be another opportunity to step into the pitch and play for Kenya. And it's going to be one of our preparations for the upcoming assignments back in Africa. And we are looking forward. It's a new team, a young squad, but we are hoping that we are going to pull great results come tomorrow.
Michael Olunga, mkufunzi Engin Firat pamoja na Muguna akizungumzia mechi ya leo, na nataka nikupatie sasa kile kikosi ambacho leo huenda ndio kikafanya mambo yakaiva kutoka kule Tehran katika uwanja wa Azadi. Na ni mechi ya kwanza Harambee Stars imekuambia kwa zaidi ya mwaka mmoja. Wachezaji wamefurahishwa kweli kurejea kambini, wakisema bwana, kuvaa jezi ya kimataifa huwa ina hadhi yake. Patrick Matasi ambaye sasa anapiga katika timu hii ya Police FC na alicheza sana katika klabu ile ya Ethiopia, mmoja wa makipa wazuri sana, lakini wakati ule katika kabla ya marufuku alikuwa haitwi katika kikosi, hatujui sababu ilikuwa ni gani. Ian Otieno kutoka Zesco United pamoja na Brian Odhiambo na Levin Opinio wa AFC Leopards, hawa ni miongoni mwa makipa wale wanne walioitwa katika kikosi hiki. Twende katika defenders, ukipenda walinzi. Joseph Okumu, baada ya kung'aa sana katika ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya na vilabu tofauti, Joseph Okumu hatimaye alipata ofa katika klabu ya Ubelgiji Gent, na ni miongoni mwa wachezaji wanaoanza every match katika kikosi kile chao. Brian Mandela semjua ni nani, amepata nafasi Mamelodi Sundowns na kuja hivi sasa kukiwakilisha kikosi hicho, pamoja na Johnston Omurwa ambaye sasa yuko Estrela huko Portugal, alafu na Eric Ouma anapiga Sweden. Kitu kimoja kinachojitokeza katika wale madefender wote wanne wanawakilisha katika vilabu vya Ulaya, alafu unasema Kenya hatuna vipaji. Andrew Juma Bandari, David Ochieng kutoka Mathare pamoja na Morris Owino naye Collins Shichenje akiwakilisha Sweden kule klabu cha AIK, watakuwa ni miongoni mwa wale midfielders ama wakipenda viungo, wakichanganya na Mohamed Siraj kutoka Al Bandari, Daniel Anyembe, Daniel Sakari wa Tusker na Abud Omar Kenya Police, miongoni mwa wale wachezaji ambao pia watakuwa wanawakilisha katika safu ile ya mid pamoja na defending. Haya, viungo hao ni kina Anus Ndondi, Richard Odada, Teddy Akum, Sagan Tosu Japan ni mmoja wa wachezaji ambao nitawategemea pakubwa kuupiga mpira mwingi. Okum kila wakati anapopewa nafasi huwa anaifanyia haki, pamoja na Alpha Onyango. Hawa ni miongoni mwa wale midfielders. Tusonge mbele.
Joseph Mwangi kutoka kwa Nzoia Sugar, Kenneth Muguna Azam Tanzania huko bwana, na ni miongoni mwa wachezaji tegemeo. Leadership skills zake ziko juu, utoaji wake wa pasi huwa yeye anafikiria haraka sana. Abdalla Hassan kutoka Bandari, mchezaji ambaye amekuwepo akicheza sana kabla ya timu hii kupigwa marufuku, alikuwa anapanda viwango vizuri sana, pamoja na Duke Abuya kutoka Kenya Police, pia alikwenda kucheza nje kisha akarejea. Wilkins Ocheng kutoka FC Koper huko Slovenia ameitwa katika kikosi kwa mara ya kwanza kabisa. Moses Mudavadi Mwamba huyu kutoka Kakamega Homeboyz ambaye msimu huu hajaanza kufunga sana magoli, lakini tunajua rekodi yake ya magoli. Alvin Mangeni kutoka Kenya Police pia naye amehusishwa katika kikosi hiki, na wako baadhi kina Hassan Beja, Nzoia Sugar na Victor Omune ambao wote ni midfielders kutoka FC Leopards. Sasa hebu tuje tuangalie katika kikosi cha washambuliaji ambapo kumekutokea na manunguniko. Kwa nini? Wanasema kwamba kuachwa kwa Benson Omala kwamba hataanza yeye katika kikosi kile, na hiki ilikuwa ni provisional squad, watu wamenungunika hapa na pale. Lakini hata hivyo tunaye kina Elvis Rupia pia Michael Olunga kutoka Al Duhail atawakilisha. Alafu baada ya mchujo sasa ule Masudi Juma, Alfred Scriven huyu ameitwa kwa mara ya kwanza katika kikosi hiki cha Harambee Stars. Hao ndio washambuliaji wa timu hii ya Harambee Stars katika mechi ambayo itachezwa leo mwendo wa saa 1 kamili. Katika taarifa nyingine ni kwamba timu 16 za wanaume na 8 za wanawake zitashiriki makala ya kwanza ya volleyball ya kombe la Paul Bitok. Kipute hicho kilichopangwa awali kufanyika kule Kiminini katika mkoa wa Magharibi kule Bungoma kimehamishwa hadi nyuga za kitaifa za Nyayo na Kasarani hapa Nairobi kufuatia mvua nyingi iliyoendelea kunyesha hasa katika sehemu hizo. Washindi watatuzwa shilingi 100,000 huku washindi wa pili wakituzwa shilingi 50,000. Ni kipute ambacho kitaandaliwa tarehe 7 na 8 mwezi Aprili.
We have a quorum now. We normally have 15% given to the branch. So here we go. And I can see some of my young journalists out is that you take maximum advantage. So madam, I'm handing over this trophy officially. This is donated by Nairobi branch chairman and my secretary, Mr. Bwana Kimani. Thank you.
We are expecting to have the National League teams, that is 16 teams on the men's side and also 8 teams for the women's side. We decided to change this tournament to be played indoor because of the logistics. At the moment, we have a weather problem in western part of Kenya, which might affect our teams who are preparing for the African Club Championship. So we have concern from the teams to have this tournament to be hosted here in Nairobi to help us also to prepare for the Africa Club Championship. So we will have 4 groups for the men, that is the format that we will use, and then we'll have 2 groups for the women. We hope to award the winners with cash awards after getting sponsorship from my friends and also my employer KCB.
Bingwa wa dunia katika mbio za marathon, mwanadamu wa kwanza kukimbia chini ya masaa mawili, anashikilia rekodi hivi sasa dunia kwa masaa 2 na dakika 1 na sekunde 30. Na Eliud Kipchoge ameongeza mazoezi maradufu akijiandaa kwa mbio zile za Boston Marathon zitakazoandaliwa baadaye mwezi wa Aprili kuanzia tarehe 17. Ameulizwa Bwana Kipchoge, je, lengo na shabaha katika mbio hizi za marathon ni gani? Anasema bado anaamini anaweza kuvunja rekodi aliyoweka yeye mwenyewe. Huyu ni mwanadamu.